Okay, lakini pia umeona kabisa pale Diamond pamoja na Rick Ross walikuwa wanaoneshana, wanatanuana ile kwenye magari.
Bwana huyu, bwana huyu, wewe niache kidogo na Diamond wako na Rick Ross wako. Nimekuambia hizo kiki za mchongo tu. Rick Ross hawezi kushuka Tanzania hapa. Labda Mama Samia mwambie njoo hapa.
Nazungumzia katika upande walivyokuwa wanaonyeshana magari, yaani Diamond anaonyesha magari yake anaomiliki, lakini pia Rick Ross magari yake anaomiliki.
Sasa Mwambino kwa hiyo Mwambino anamuonesha zile Toyota nani? Rick Ross pale kuna mjengo wake hamna Toyota pale. Unaona? Kama ST Toyota, si ndio bana, Crown Toyota. Wewe sikiliza nikwambie kitu. Kuna kipindi Mwijaku alikuwa anawashauri wasanii, sawa? Kwamba hebu igeni basi maisha wenzenu. Badilikeni. Sawa bwana. Wewe msanii mpaka kesho unamiliki Toyota. Alafu unasema mimi na hela. Kwa hiyo kumbe msanii wenu alikuwa anamuonesha Toyota Mwamba. Alafu Mwamba anaonesha nini kule?
Lois mzee zile.
Kwa hiyo Mwamba na haya kule anaonesha nini Mwamba? Wewe ulivyoona.
Magari naye.
Maferrari au sio bana? Au Lamborghini? Sema unajua, sema nikwambia kitu, sio kwa ubaya lakini au sio bana? So na share story nini na kila moja nini, naye aone kidogo dogo janja kumbe naye kidogo amejikuna kuna ana Toyota, sio kwa ubaya au sio bana? Lakini mimi sikuona sababu ya Mwambino kumuonesha magari Mwamba kwa sababu ukiangalia magari ya Mwambino hata robo ya Burna Boy au robo ya Wizkid au robo ya Davido hayaingii. Alafu unamuonesha dunia ile. Dunia inaangalia kwamba huyu ndo Diamond msanii mkubwa Tanzania anatuonesha kitu gani? Sio Rick Ross. Ile simeluka. Kila mtu anaona. Sasa sana mimi hapa najua kabisa maisha yangu mabovu kwa mfano, alafu nataka mimi niende tukapiga interview nyumbani. Nalala chini, mtungi uko pale, labda tunatoa harufu, socks tunatoa harufu. Mwanangu tupige hapa interview hapo, wewe unasema sio hivyo. Nataka tupate sehemu safi ili tuoneshe mafans sehemu safi. Mara sijui. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hajafanya ubaya Mwambino, na hisi ndio moja ya furaha yake na ndo moja ya kitu ambacho ameona, hebu kwanza niwaoneshe Watanzania kwamba mimi nina uwezo kiasi gani kucheza na Rick Ross, japo kwamba alifuta picha zake zote kipindi ametoa ile ngoma, sio kwa ubaya au sio bana, lakini mwisho wa siku Mwambino, drama tumechoka, tunahitaji kazi. Hicho tu ninachomsihi.
Lakini msanii anaongoza kwa magari ya kifahari ni nani?
Kibongo bongo. Kibongo bongo msanii anaongoza magari ya kifahari, kuna msanii mmoja hivyo Bongo Movie wanamwisha nani yule? Nani ana yupo kwenye Uber, wanamuita nani? Mamba Garags,
Let me girl.
Good. Yeye ana magari ya kifahari.
Nazungumzia katika upande wa wasanii.
Kwa nini nani yule?
Msanii wa nyimbo mzee.
Msanii wa nyimbo, kwani si msanii nayo? Sele. Kwa hiyo kuna watu wengi wana force vitu. Sawa? Alafu ndugu ametulia tu. Ndugu ana mapepe. Umeelewa? Kama Burna Boy si ndugu yetu. Hatuna mapepe naye, tuna chat naye, tuna kila kitu fresh. Lakini kuna mwingine anafanya urafiki kwa sababu tu ya mtandao. Ila Rick Ross akidondoka, Clown FM lazima atimbe. Clouds FM kwa sababu lazima atimbe. Lazima atimbe media 5 za Tanzania. Yes, msanii mkubwa. Yaani kama anafanya tour hivi.
Kwa media tano kama zipi? Umesema Clown FM,
Clouds FM
Wasafi,
na Bongo nini ile imefunguliwa kule Dunia Leo.
Bongo FM.
Bongo FM. Tuna push.
Kwa hiyo unaambia kuna redio zingine watu enda.
Sasa tenda zote ndugu yangu, kuna redio ngapi hapa? Tanzania kuna redio kibao. Ndio zote rafiki yangu aende.
Basi nitajie redio konki tano.
Konki Master.
Tano radio tano.
Ya kwanza Clouds. Ya pili EFM. Ya tatu Clown FM ya Alikiba.
Lakini Alikiba bado hajaanza kuruka.
Kwani huyo Rick Ross anakuja kesho?
Sasa hatuja
Amekwambia hivi, muda ukifika atatembelea Afrika. Haja kwambia anakuja mwezi ujao wala mwezi kesho kutwa wala mwezi kesho kutwa. Nisikilize basi, kila kitu kiko sawa babu. Usitake kufunga data mashabiki hapo ionekane kila kitu hakiko sawa. Acha uandishi wako wa mchongo. Kila kitu kipo sawa. Na mwenyewe ana tweet kila siku. Wewe uone.
Lakini Clown FM bado haijaanza kuruka live. Hatuwezi kucompare na baadhi ya media zingine. Bado haijaanza kuruka live.
Babu, nimekuambia hivi, Rick Ross akija kesho au kesho kutwa au kesho kutwa ijayo, maana yake mwakani au mwakani au mwaka ujao na 2025 na 2026. Akija hapa, channel yake ya kwanza ni Clown FM. Wewe chukua hicho. Sio mimi. Kadukue nenda kwa Mange Kimambi utaenda kudukua hivyo vitu. Mimi unajua nyinyi mmekuja kujua Clown imefunguliwa jana hapa sijui juzi. Muuliza Mange Kimambi, amekwambia nenda kwenye hapo. Ile story alishaitoa ndani ya miaka kibao nyuma.
Kwamba kuna nini kinatoka kufanyika. Na ipo mbona? Nyinyi mmeona mpya leo. Nyinyi mfuatilie nyie. Mpo wao mfuatilie. Fuatilieni taarifa za ndani, za nyuma. Babu, nisikilize kwanza.
Okay, Ding'ano,
Waache kiki za mchongo, wafanye kazi. Sisi tunataka mziki. Huyo Rick Ross, huyo mzenu, huyo mzenu huyo anatengeneza content, anapiga mziki, anapiga mahela. Sasa nyinyi mpo hapa, nimeongea Rick Ross, namtafuta mchumba, namtafuta demu, namtafuta demu, namtafuta mchumba. Baada ya kupiga umeshapiga naye nini? Nenda basi studio katoe ngoma, upite na upepo na kuja kutuambia unataka kumtafutia demu why? Sasa subiri, Harmonize kuna chuma kinakuja kishukutwa. Ijumaa.
Okay, lakini Rick Ross katika ile live alisema kwamba endapo akija Tanzania atahitaji apeleke katika viwanja. Moja kati ya kiwanja ambacho Diamond alikisema kwamba ni kwa meneja yake pale Link. Meneja yake Sallam SK, tunafahamu kwamba anamiliki kuna kiwanja fulani hivi amazing bwana.
Kiwanja cha nini? Cha pombe.
Sio kiwanja cha pombe, kiwanja cha kujivinjari.
Cha bia. Cha kujivinjari maana yake nini?
Kujivinjari, yani kujiachia mzee.
Starehe, kwani pale kasino kuna pombe, kuna nini, kuna nini, vitu vyote vya.
Vitu kama hivyo. Akahitaji sehemu ambayo meneja yake Sallam SK anaimiliki.
Rick Ross akija tunampeleka Clown FM. Clown FM ya yao ambayo amezindua juzi. Alafu nikwambie kitu. Kuna ndugu alafu kuna rafiki.
Kuna ndugu, kuna rafiki.
Rafiki.
Tuache mzee hapo.
Unajua ndugu sio mpaka utoke naye tumbo moja. Alafu kuna rafiki. Unajua rafiki ni muda wote mnaweza mkapepea. Ndugu hata kama msitoke tumbo moja, maana yake nyewe mmetoka kwenye urafiki, maana yake ni ndugu. Hata mkoseana mnakaa chini mnayamaliza. Ndio? Sasa Rick Ross na Harmonize ni ndugu.
Rick Ross na Harmonize ni ndugu. Rick Ross naye Makonde.
Alafu Mwambino nimekwambia ndugu sio mpaka utoke tumbo moja.
Hata kabila anza kwa ndugu yako.
Hauja unaweza kama wewe umetoka huko Kigoma All Star, alafu mwingine ametoka huko, sawa bana, mkakutana mkafanya maisha fresh. Mimi ninaye Kigoma All Star hapo fresh mwanangu tu tunafanya maisha na maisha yaendelea. Lakini tukija kwenye muziki naomba niache. Au sema ila kwenye maisha starehe, kwani pale kasino kuna pombe, kuna nini, kuna nini, vitu vyote vya.
Kujiachia mzee. Vitu kama hivyo. Akahitaji sehemu ambayo meneja yake Sallam SK anaimiliki.
Rick Ross akija tunampeleka Clown FM. Clown FM ya yao ambayo amezindua juzi. Alafu nikwambie kitu. Kuna ndugu alafu kuna rafiki.
Kuna ndugu, kuna rafiki.
Rafiki.
Tuache mzee hapo.
Unajua ndugu sio mpaka utoke naye tumbo moja. Alafu kuna rafiki. Unajua rafiki ni muda wote mnaweza mkapepea. Ndugu hata kama msitoke tumbo moja, maana yake nyewe mmetoka kwenye urafiki, maana yake ni ndugu. Hata mkoseana mnakaa chini mnayamaliza. Ndio? Sasa Rick Ross na Harmonize ni ndugu.
Rick Ross na Harmonize ni ndugu. Rick Ross naye Makonde.
Alafu Mwambino nimekwambia ndugu sio mpaka utoke tumbo moja.
Hata kabila anza kwa ndugu yako.
Hauja unaweza kama wewe umetoka huko Kigoma All Star, alafu mwingine ametoka huko, sawa bana, mkakutana mkafanya maisha fresh.